Magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni magonjwa ambayo kwa sasa yameshika hatamu katika watu wengi hapa nchini. Nchini Tanzania kwa sasa magonjwa haya, vifo vingi vinaongoza kutokana na magonjwa haya. Leo mtazamaji, ni kukaribisha katika makala hii ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambapo tutajifunza magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni yapi na umuhimu wa kuelewa magonjwa yasiyo ya kuambukiza na kufahamu dalili zake na jinsi ya kujikinga na magonjwa haya. Karibu mtazamaji, tumsikilize daktari akituelekeza na kutuelezea ni nini magonjwa yasiyo ya kuambukiza na sababu zinazopelekea magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Kwa majina naitwa Dr. Batuli Salehe, ni daktari wa magonjwa tu mchanganyiko, tunasema general. Kwa hiyo magonjwa yasiyoambukiza ni magonjwa ambayo hatuwezi kuyatoa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, yaani hayaambukizi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Pamoja kwa ndo magonjwa kwa sasa hivi ambayo yanasababisha vifo na wagonjwa, watu wengi kuugua, ambao kwa sasa ni kama inapelekea vifo kwa asilimia kama 70 ya watu tulioko katika population ya sasa, watu wazima na umri wa kati. Na kadiri muda unavyoenda, kutokana na staili za maisha na nini, imekuwa saa magonjwa haya yasiyoambukiza nayo na nini yanazidi kuongezeka umaarufu kuliko ilivyokuwa huko nyuma, kutokana na hizi staili za maisha yetu. Magonjwa hayo yasiyoambukiza ni kama vile shinikizo la juu la damu, kisukari, pumu, hasa hasa kisukari na shinikizo la juu la damu ndo ambao vinaongeza nafasi kubwa ya kuongeza. Sawa. Kwa mfano tukisemea mmoja wapo ambao ni kubwa zaidi la shinikizo la juu la damu ndo ambao lina population kubwa ambao watu wanaokuja kwenye kliniki zetu, ili mgonjwa mwenyewe anaweza akajiona kwamba wengine wanasikia kabisa kama moyo unaenda mbio, au mwingine anakuwa anajisikia ameongezeka uzito, au mwingine anakuwa anajisikia kwamba anaweza akawa anaumwa kifuani na kifua kinauma na dalili nyingine kama hizo. Lakini kwa upande wa kisukari, mtu anaweza akajisikia ghafla tu anapungua uzito, anachoka, kwenye kisukari kuna signs zetu kama tatu hizi ambazo muhimu mtu kwa yaani kiurahisi kumuelekeza kujua. Anakuwa anasikia njaa sana, anasikia kiu sana, anakojoa sana. Hivyo vitu vitatu mtu akiwa navyo, pia ukiongezea na hiyo kujisikia kuchoka mara kwa mara, akifanya kidogo kazi amechoka, na mwingine anaweza akajiona kabisa nani umbo lake, yani mwili. Magonjwa ya kuambukiza kuna kwa mfano kama magonjwa haya mengine, mfano ya shinikizo la juu ya damu, tunayo aina mbili. Tuna moja tunaita primary, alafu tuna secondary. Kwa primary sababu yake mpaka saizi 60%, yani sababu kabisa kwamba hii ndio sababu inasababisha mtu apate shinikizo la juu la damu haijulikani. Sawa, eh? Kwa sababu kwa nini shinikizo la juu la damu lipo hivyo. Lakini kwa secondary ina maana ana magonjwa mengine, labda ana ugonjwa, anaumwa figo, imeenda kusababisha na moyo kupata shida.
JAMII inaelewa nini na inafahamu nini kuhusiana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza?
Kwa majina naitwa Rajabu Filmon Irigo. Ukweli sina uelewa wowote wa kuhusu magonjwa yasiyoambukiza kutokana kwamba hatupati elimu na sina chochote juu ya hilo nalolijua mimi au nalolifahamu kuhusu masuala ya ugonjwa wa kuambukiza. Kwa uelewa wangu nachokiona ni hali duni ya maisha inapelekea kuto kuvifahamu hivyo vitu, na pia kwa nini nasema hali duni ya maisha? Kutokana kwamba unaweza ukaumwa na pressure lakini usijue una pressure kwa sababu huna uwezo, huna kipato cha kufanya wewe uende ufanye check up mara kwa mara kwa ajili ya kujua maendeleo yako ya afya yako. Umeona, ukienda kwenye swala la ugonjwa wa kisukari, hatuna elimu juu ya ugonjwa huo wa kisukari.
Umeona kwamba unaweza ukaumwa na kisukari. Mimi nahisi kama mimi inawezekana naumwa na kisukari, lakini sijui kwamba nafanya njia gani ili niweze kujua kama hayo magonjwa ninao au si. Ninachoona kifanyike ni serikali itoe elimu, sawa, jinsi ya kuelekeza watu kuhusu magonjwa hayo ambayo ya kuambukiza, yasiyoambukiza. Umeona, wakitoa elimu nahisi tutafanya, yani tuseme, si niseme mimi kwamba tutafata system ambayo wataalamu wanaielekeza jinsi gani ifanyike.
Naitwa Beatrice Ibrahim Daniel. Kwa uelewa wangu, magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza ni kama saratani, presha na kisukari na mengineyo na mengine mengi. Na magonjwa haya yanapata watu kutokana kwamba hawana uelewa, wengine hawafanyi mazoezi, wengine hawafanyi check up ya mara kwa mara. Kutokana na hivyo unakuta mtu ananenepeana, anakuwa na uzito mkubwa ambao unampelekea anapata pressure, wakati mwingine anakufa pasipo kujua.
Magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni magonjwa yale ambayo yanaambukia au yanatokea kutokana na mfumo wa maisha na mtindo wa maisha pamoja na mazingira tulionayo. Mfumo huo ni kutokana na baadhi ya watu kutokuzingatia mazoezi, kutokufanya ulaji ulio mzuri kwa kuzingatia mlo kamili na kuwa na uzito uliopitiliza, kutokuzingatia afya ipasavyo. Hivyo basi, baadhi ya magonjwa hayo ni kama kisukari, presha, pumu na magonjwa mengine mengi. Ni matumaini yangu mtazamaji umepata elimu ya kutosha kupitia makala hii. Hivyo basi, kuna haja ya jamii kufanya uchunguzi wa afya zao ili kuelezewa na kuelewa namna gani wanaweza kujiepusha na magonjwa haya, na serikali kuna haja ya kutumia vituo vya afya pamoja na hospitali za wilaya kutoa elimu ya juu ya jamii kuelewa ni namna gani wanaweza kuepukana na magonjwa haya ili kupunguza tatizo lililopo kwa sasa.